Baada ya hiki kilichotokea kwa mwenyekiti ambaye kimsingi amekuwa ni nguzo kubwa katika uendeshaji wa chama hiki, zimeibuka fikra kwamba sababu mwenyekiti yuko kizuizini, ni wakati sasa wa Mheshimiwa Tundu Lissu kurejea nchini kuendeleza haya mapambano wakati mwenyekiti yuko kizuizini. Na Tundu Lissu mwenyewe katika kauli zake anasema chama kikiona ni wakati sahihi wa yeye kurejea yuko tayari. Sasa nataka kujua hili likoje kwa upande wa chama.
Ndugu wanahabari, nawashukuru kwa maswali. Nitayajibu kwa ufupi yote tu, na nitoe mwito kwenu kwamba pamoja na maswali mliouliza kutaka ufafanuzi, majibu nitakayotoa kwenye maswali haya yasiwafanye mpate mwanya kwa vile vyombo ambavyo haviko moja kwa moja wa kuacha kutoa maazimio ya kamati kuu. Kwa sababu mkutano wa leo na waandishi wa habari kimsingi ulilenga kueleza maazimio ya kamati kuu. Sasa juu ya swali la kurejea kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara, na mapambano tulionayo yanahitaji kupambana kwa njia za kidemokrasia kitaifa na kimataifa. Yeye au makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Saidi Issa Mohamed ndio ambao kimsingi wanakiongoza chama katika kipindi hiki cha mwenyekiti kubambikiwa mashtaka ya ugaidi. Kwa tunao makamu wenye viti wawili ambao wanakiongoza chama. Sasa tunajipangaje kimkakati? Nani anafanya nini? Nani anakuja lini? Wapi? Hilo nisilijibu katika hatua ya sasa, kwa kuwa mwenyekiti amefunguliwa mashtaka tarehe 26, leo ni tarehe 31. Tuone atakayojiri tarehe 5 mwezi August. Baada ya hapo tutaendelea kushauriana, na nikizungumza wakati mwingine uniulize update kuhusiana na jambo hilo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.